Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Miaka 3 sasa hivi ni changamoto ya bei. Bei zetu zilikuwa chini na sio kwamba zilikuwa juu, kwamba LATRA waje waweke hapo kwamba ni shilingi 900, waje kikomo kwamba ni 950.
Waweke kikomo.
Hapana. Kilio chetu kikubwa LATRA kilikuwa ni bei zipande, lakini end of the day wao wamekuja kucontrol bei zisipande zaidi, ziishie 950, zishuke.
Zende juu.
Ndio maana hata sasa hivi leo wametoa promotion ya shilingi 2000. Ndio maana kila siku tunaenda LATRA tunaambia jamani, wametoa promotion hii tutaifanyia kazi, hii tutaifanyia kazi. Lakini kauli waliotoa pale LATRA ambayo ni tofauti na kauli ambayo ile tulitolewa kule. Nadhani wengi wana clip huko, walisema kwamba bei zitaanza 950. Lakini sasa hivi tunashangaa tunasikia.
Akagoma kwa kupigiwa simu, akasema andikiwa, akaandikiwa barua na afanyeje? Hajaenda. Uba huyu ya mwenye leo bado mnamkumbatia kwenu. Tumekuja kwenu wakati huo mnaitwa Sumatra pale. Mkasema hamna meno ya kufanyeje? Ya kuingia huku. Mungu si Asumani, mmepewa meno. Tumekuja kwenu mmetokea na vibali, tunakata. Usiposhikwa na kibali faini 210,000 jamani, kama mjui hiyo. Mmenielewa?
Na upewe siku 7.
Sisi tunakata. Lakini nyinyi watetezi wetu kama wazazi mmekuwa kama vile unaishi na mtoto ambaye sio wa kwako kutoka tumboni, kama wa kambo, mmekuwa vile baba wa kambo, yani hamtujali.
Na sheria mnayo kuwafungia leseni. Sasa sisi ombi letu ni moja. Kama wao wameshindwa kukubaliana na kwa sababu sisi ndio wafanyakazi, sisi ndio tunaoumia, si ndio? Na nyie kazi yenu kubwa LATRA ni kututetea sisi na wao, lakini sisi ni wazawa. Ombi letu ni moja. Katika hizi siku 7 mlizosema, kwa nini msitoe oda ya kuwafungia kabisa mpaka pale watakapotii mamlaka ya kwenu? Kwa sababu nyie ndio mnaoadhibika, sisi tunawashangaa nyie.
Hawa wamekuwa hawataki kuendana na zile bei ambazo tumezipitisha au nauli ambazo tumezipitisha, ambayo sasa nauli ile ya kikomo tumesema ni shilingi 900, lakini wao wamekuwa wakifanya nauli za chini. Sasa baada ya hapo nini kimefanyika? Mamlaka tuliwaandikia kitu tunaita compliance order, sawa, au amri ya kutekeleza au kufuata, kwamba mkurugenzi wa LATRA chini ya kifungu cha 40 cha sheria hii ya LATRA anatakiwa kutoa hiyo compliance order kwa mtu ambaye hataki kutekeleza kile kitu ambacho kimepitishwa kwenye masuala ya usafiri. Kwa hiyo compliance order tumewapa jana, na katika ile compliance order tumewapa wajieleze kwamba kwa nini wasichukuliwe hatua, na hatua za kisheria zilizopo ni pamoja na kufutiwa leseni.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.